Matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo ya leo kupata habari mbalimbali kutoka maeneo mengine ulimwenguni. Na hizi ni miongoni mwa habari tulizonazo hivi leo. Baadhi ya viongozi wa Afrika watajwa katika ripoti ya uchunguzi wa kuficha fedha nje ya nchi. Rais wa Marekani wiki hii apanga kuhamasisha ajenda ya mswada wa miundombinu. Waziri Mkuu wa Ethiopia aapishwa kuongoza katika muhula wa pili nchini humo. Naam, mamia ya viongozi wa ulimwengu, wanasiasa wenye nguvu, mabilionea, watu mashuhuri, viongozi wa dini na wanafanya biashara wa dawa za kulevya wamekuwa wakificha mali na fedha zao katika majumba, benki maarufu kama offshore banking, boti za kifahari na mali nyingine kwa karne iliyopita, kulingana na ukaguzi wa mafaili karibu milioni 12 yaliyopatikana kutoka kwa kampuni 14 tofauti kote ulimwenguni. Familia ya Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya ni miongoni mwa watu wanaotajwa kuwa mabilionea kwa kuwekeza na kumiliki akaunti za siri kwenye benki za nje, kwa mujibu wa ufichuzi wa nyaraka za Pandora Papers uliofanywa na Jumuiya ya Kimataifa ya Wanahabari wa Upelelezi ICIJ. Hata hivyo, Rais Kenyatta Jumatatu kupitia taarifa kwa vyombo vya habari ameeleza kuwa ufichuzi huu utasaidia sana Kenya kuongeza uwazi wa kifedha na uwazi ambao wa ulimwengu unahitaji kujua. Kenyatta anaeleza kuwa mwendo wa fedha haramu, mapato ya uhalifu na rushwa ustawi katika mazingira ya usiri na giza. Bwana Kenyatta ameahidi kutoa maelezo ya kina siku zijazo, lakini amesisitiza kuwa nyaraka za Pandora na ukaguzi utakaofuata utaondoa pazia la usiri na giza kwa wale ambao hawawezi kuelezea mali zao au utajiri walionao. Uchunguzi huo unaonyesha kuwa familia ya Rais Uhuru Kenyatta, ambayo imetaja kuwa imetawala siasa za nchi hiyo tangu uhuru, ilimiliki kwa siri mtandao wa kampuni ya nje kwa miongo kadhaa. Rais Kenyatta na watu sita wa familia yake wamehusishwa na kampuni 13 za nje. Uwekezaji wa nje wa familia ya Kenyatta pamoja na kampuni iliyo ya hisa na dhamana zenye thamani ya dola milioni 30 uligunduliwa kati ya mamia ya maelfu ya kurasa za karatasi za kiutawala kutoka kwenye kumbukumbu za kampuni 14 za sheria na watoa huduma huko Panama na visiwa vya Virgin vya Uingereza BVI na maeneo mengine yasiyotoa taarifa za ushuru. Rais wa Marekani Joe Biden anapanga wiki hii kuhamasisha ajenda yake ya ndani. Chama cha Democratic cha rais kiko katika mivutano ya wenyewe kwa wenyewe juu ya miswada miwili, ule wa dola trilioni 1.2 wa miundombinu na mwingine wa dola trilioni 3.5 wa matumizi ya kijamii. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Michelle Quinn.
Rais Biden yuko katika shinikizo kubwa wiki hii kuzileta pamoja pande zote mbili za chama chake cha Democratic juu ya miswada miwili mikubwa ya matumizi ambayo inahusiana na ajenda yake muhimu ya ndani ya nchi.
I'm telling you, we're going to get this done.
Ninawaambia tutalifanikisha hili, haijalishi lini, haijalishi kama itakuwa ni katika dakika 6, siku 6 au wiki 6, tutalifanikisha.
Huku ukiwa na uungaji mkono pande zote mbili, mswada wa miundombinu wa dola trilioni 1.2 kwa ajili ya barabara, madaraja na barabara kuu umepitishwa katika baraza la Senate. Lakini katika baraza la wawakilishi, wapenda mageuzi katika chama cha Democratic wanasema hawataidhinisha mswada wa miundombinu mpaka chama chao kifikie makubaliano juu ya mswada mkubwa wa matumizi ya kijamii wa dola trilioni 3.5 ambao unajumuisha fedha kwa ajili ya juhudi kama vile mazingira, elimu na huduma kwa watoto. Spika Nancy Pelosi alichelewesha bunge kupiga kura juu ya mswada wa miundombinu, akiwakasirisha baadhi ya wale wenye msimamo wa kadri. Katika taarifa yake, Senator Kyrsten Sinema, mdemokrat mwenye msimamo wa kadri kutoka Arizona, aliuita uchelewesho huo haukubaliki na kukwamisha na kuweka mateka mswada huo wa miundombinu kwa kiasi kikubwa.
Said you will work your heart out for everyone, including fossil fuel. My question is for you.
Wa Republican wanapinga mipango ya matumizi makubwa, huku Senator John Barrasso, Mrepublican kutoka Wyoming, akiuita ni mswada usio na mpangilio wa serikali kubwa ya kisocialist.
Said work your heart out for everyone, including fossil fuel workers.
Alisema hayo katika kipindi cha Fox News Sunday.
My question is for you.
Wademokrat wakiwa na wingi mdogo katika baraza la wawakilishi na katika baraza la Senate wakiwa nusu kwa nusu, ambako makamu rais Kamala Harris anahitajika kutumia kura yake endapo kutakuwa na kura sawa.
Wanahitaji kuungana katika chama chao kama wanataka mswada huu mkubwa upitishwe.
Both of these bills are going forward in tandem.
Miswada yote hii miwili itasonga mbele pamoja.
Going forward in tandem, but in tandem.
Itasonga mbele pamoja, lazima tuipitishe yote miwili.
We've got to pass them both.
Bunge limefunga shughuli zake kwa wiki mbili zijazo. Rais Biden ameripotiwa kuwaambia Wademokrat kwamba gharama ya mswada huu huenda ikahitajika kupungua kwa dola trilioni 2.1. Baadhi ya Wademokrat wanaotaka mageuzi wanasema kuna uwezekano kufikia mwafaka ambao huenda ukapunguza muda wa mswada katika ufadhili wake. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tukitoka hapa Marekani tuelekee Ethiopia ambapo waziri mkuu wa Ethiopia ameapishwa kuongoza muhula wa pili wa miaka 5 wakati nchi ikiwa kwenye vita vya takriban mwaka mmoja. Chama cha Abiy kilitangazwa mshindi katika uchaguzi wa bunge mapema mwaka huu katika upigaji kura uliokosolewa na uliwahi kugomewa na vyama vya upinzani, lakini umeelezewa na watu walioko nje ya mchakato wa uchaguzi kwamba ni bora kuliko uchaguzi mwingine uliofanyika siku zilizopita. Waziri mkuu mshindi ya tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka 2019 kwa kurejesha ushirikiano na nchi jirani ya Eritrea na kusukuma mageuzi ya kisiasa, hivi sasa anakabiliwa na changamoto ya vita katika mkoa wa Tigray ukiwa zimeenea katika maeneo mengine ya nchi. Ghasia za kikabila zenye mauaji zinaendelea na wafuatiliaji wanaonya kwamba matukio ya ukandamizaji yanayofanywa na serikali yanarejea. Vita vya miezi 11 nchini humo vinadhoofisha uchumi wa Ethiopia ambayo iliwahi kuwa moja ya taifa la Afrika lililokuwa kwa haraka. Ni wakuu wa nchi watatu tu za Afrika kutoka Nigeria, Senegal na nchi jirani ya Somalia walihudhuria sherehe za leo na za kuapishwa Abiy.
The Prime Minister is re-elected and reappointed.
Wakati waziri mkuu anachaguliwa na kuteuliwa tena kama waziri mkuu, nadhani itatoa fursa kwa serikali kubadilisha dhamira yake ya dhati ya kufanya mageuzi na kuimarisha hali ya haki za binadamu nchini.
I think it will give the government a chance to renew its commitment to reform and to enhance the human rights situation in the country.
Wana bunge ambalo linaongozwa na chama kimoja tawala, kwa hiyo ikiwa wana dhamira ya dhati, wana nafasi pia ya kufanya hivyo.
They have a parliament which is dominated by one ruling party. So if there is a commitment, they have the opportunity to do that.
Kwa hiyo kitu kimoja tunategemea kutoka kwenye serikali mpya ni kuhakikisha uwajibikaji wa ukiukwaji wa haki za binadamu ambao uliotokea zamani, sio tu katika miaka 3 iliyopita, lakini pia kabla ya hapo.
So one thing we expect from the new government is that to ensure accountability for human rights violations that happened in the past, not only the last 3 years, but also before that.
Kwa kuongezea hayo, serikali inapaswa kuhakikisha kuwa haitafanya ukiukwaji wa haki za binadamu, iwe ni katika mazingira ya mizozo ya kikabila au katika mzozo wa Tigray au sehemu ya kaskazini mwa nchi.
In addition to that, the government has to really make sure that it's not commit human rights violations anywhere or minimize human rights violations, whether it is in ethnic conflict settings or whether it is in the conflict in Tigray.
Kupunguza athari za haki za binadamu ni muhimu.
Na Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida amepongezana na wabunge baada ya kuchaguliwa rasmi na bunge leo Jumatatu, wakati shirika la televisheni la NHK likisema alitarajiwa kuvunja bunge hilo wiki ijayo na kuitisha uchaguzi Oktoba 31. Mapema leo Kishida mwenye umri wa miaka 64, waziri wa zamani wa mambo ya nje ambaye anaonekana mwenye sifa za kuimarisha maridhiano, alizindua baraza lake la mawaziri lililokuwa na washirika wengi wa waziri mkuu wa zamani Shinzo Abe na waziri wa fedha wa zamani Taro Aso. Wakati anatarajiwa kuunda sera za kupambana na janga la korona na kufuata ahadi zake za kutaka kuondoa kutokuwa na ukosefu wa usawa katika mapato, Kishida kwanza anatakiwa kukipa nguvu chama chake cha Liberal Democratic LPD katika uchaguzi wa bunge ujao. Uamuzi wake wa kuitisha uchaguzi wa haraka ulikuwa wa kushangaza, ingawa ulitakiwa kufanyika Novemba 28 na kipindi cha bunge kinamalizika muda wake Oktoba 21. Wakazi wa Tokyo wameelezea matumaini yao na matarajio kwa serikali chini ya waziri mkuu mpya aliyechaguliwa.
Ukiongea ukweli, nadhani Kishida anaonekana ana nguvu zaidi kuliko Suga na ana mvuto zaidi. Suga alionekana kutokuwa na nguvu sana na alionekana mgonjwa kidogo. Kwa maana hiyo, nina matumaini zaidi na Kishida.
結構体制とかも変わると思うので。
Inaonekana muundo wa chama utabadilika kwa kiasi kikubwa. Najua ni vigumu kufikiria hasa kutokana na hali hii ya sasa ya virusi vya korona. Lakini ninataka washughulikie matatizo ya ndani na dunia kuhusiana na virusi na kupitisha hatua mpya.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na hivi sasa nampisha Abdushakur Aboud kwa habari mbalimbali za dunia.
Taasisi ya tunzo ya Nobel ya Sweden imetangaza hii leo kwamba wanasayansi wa Marekani David Julius na Ardem Patapoutian ni washindi wa tunzo ya Nobel ya tiba kwa mwaka 2021 kwa ugunduzi wa vifaa vya kupima joto wa mwili. Taarifa ya ushindi inaeleza kwamba ugunduzi wao wa kipekee umetuwezesha kufahamu jinsi joto, baridi na kuguswa mtu na kifaa kinaweza kusisimua neva na kuturuhusu kuweza kukabiliana na hali ya hewa mahala tunapopatikana. Elimu hii inatumiwa kutayarisha matibabu kwa magonjwa mbalimbali ikiwa ni pamoja na maumivu makali. Tunzo hiyo ambayo imekuwa ikitolewa na taasisi ya Karolinska ya Baraza la Nobel kwa karibu miaka 100 ina thamani ya karibu dola milioni 1,100,000. Chama cha kitaifa cha madaktari wa Nigeria kimetangaza hii leo kwamba kinasitisha mgomo wa madaktari uliokuwa unaendelea kwa mwezi mmoja na madaktari watarudi kazini siku ya Jumatano. Mgomo uliokuwa unafanywa na madaktari waliokuwa wanafanya kazi kuwa madaktari bingwa ulikaribia kuporomosha mfumo wa afya wa taifa zima. Chama cha madaktari kinasema kinaipatia serikali nafasi nyingine ya kuweza kukidhi madai yao. Madaktari walianza mgomo wao kutokana na malalamiko ya mishahara midogo na ukosefu wa marupurupu pamoja na kutopewa bima ya afya. Kwa Nigeria wengi, tangazo la kusitisha mgomo wa madaktari ni jambo linaloleta afueni, lakini watabidi kusubiri siku chache zaidi kabla ya madaktari kurudi kazini. Wakulima wa India wameapa kuongeza shinikizo cha malalamiko yao yanayoendelea kwa miezi kadhaa dhidi ya sheria zenye lengo la kubinafsisha biashara ya kilimo, siku moja tu baada ya watu 9 kuuliwa katika wilaya ya Lakhimpur Kheri katika jimbo la kaskazini la Uttar Pradesh. Serikali ya jimbo hilo ilitangaza hii leo kwamba italipa fidia dola 60,500 kwa familia za waathiriwa wa ghasia za jana Jumapili na kwamba mahakama kuu ya jimbo itachunguza tukio hilo. Wakulima wameamua kuongeza malalamiko yao dhidi ya sheria hizo wanazoeleza zinavuruga maisha yao. Wakulima 4 waliuliwa jana Jumapili wakati gari lililomilikiwa na waziri wa mambo ya ndani ya serikali kuu Ajay Mishra kuwakanyaga wakulima waliokuwa wakilalamika njiani katika mji wa Lakhimpur Kheri. Wanajeshi wa Uingereza wakiwa na sare zao za kijeshi wamewasili katika ghala ya mafuta ya kampuni ya BP baada ya serikali kuliamrisha jeshi kusaidia kusafirisha mafuta hadi vituo vya mafuta ili kukabiliana na upungufu mkubwa wa madereva wa matanka ya mafuta. Mfumo wa kusafirisha bidhaa wa Uingereza kuanzia kusafirisha kitoweo, mafuta hadi dawa na maziwa umekwama kutokana na upungufu wa wafanyakazi kufuatia Uingereza kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya Brexit na janga la COVID. Taharuki ya kununua mafuta kutokana na upungufu huo ulisababisha hali ya vurugu kwenye miji kadhaa wiki iliyopita pale milolongo ya magari yakisubiri kupata mafuta huku baadhi ya madereva wakitupiana ngumi. Na timu za uokozi za Oman zimekuwa zikiendelea kuwaokoa watu hii leo waliokwama katika nyumba zao wakati kimbunga kikali cha Shaheen kinasababisha uharibifu na kuleta mvua nyingi kwenye pwani ya taifa hilo la Ghuba. Safari nyingi za ndege zimesitishwa na shule zimefungwa hii leo wakati kimbunga hicho chenye upepo unaokwenda kasi za kilomita 120 kwa saa kuvuma upande wa kaskazini wa Oman. Maafisa wa serikali wanasema watu watatu wamefariki nchini Oman na 9 huko Iran.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Bado tuna mengi ya kukuarifu. Unaweza kufuatilia matangazo yetu kupitia tovuti yetu ya voaswahili.com ili kupata habari zaidi, ikiwa ni pamoja na vipindi vingine vya televisheni kama vile Zulia Jekundu, Maisha na Afya na Washington Bureau. Lakini kama ujuavyo, siku ya leo ni siku ya Jumatatu na tunakuwa katika sehemu yetu ya pili, tuna matangazo ya michezo. Si mwingine hivi leo tutakuwa na Sunday Shomari ambaye yuko katika chumba chetu cha habari akipekua pekua kuangalia yale yanayojiri katika ulimwengu wa michezo, na tutaungana naye hapa studio baada ya muda mfupi. Lakini tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na taarifa pia kuhusu wakati serikali ya Tanzania ikiendelea na juhudi za kuinua uwekezaji nchini humo, wachambuzi wanasema bado kuna changamoto katika eneo hilo. Haya ni matangazo ya Duniani Leo, usiondoke, tutarejea baada ya muda mfupi ili kukujuza zaidi.
Kukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua. Washington Bureau na Sunday Shomari.
Barabara kabisa. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za michezo. Wakati serikali ya Tanzania ikiendelea na juhudi za kuinua uwekezaji nchini humo, wachambuzi wanasema kuna changamoto nyingi ambazo bado zinatakiwa kufanyiwa kazi ili kuweka mazingira bora ya kuvutia uwekezaji. Idi Uwesu na taarifa kamili kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Any crops that you want to grow indoors.
Tangu serikali kutangaza mapitio katika maeneo mbalimbali yanayohusu uwekezaji nchini Tanzania mnamo mwezi Machi mwaka huu, kazi hiyo imeendelea huku serikali ikieleza azma yake ya kutaka kuwa na uchumi shindani utakaovutia wawekezaji zaidi. Hivi karibuni, Waziri wa Uwekezaji Geoffrey Mwambe akitoa taarifa ya hali ya uwekezaji Tanzania, alieleza kuwa mkakati huo utafikiwa kwa kuendelea na maboresho zaidi, ikiwemo mapitio ya sera ya uwekezaji na utungaji wa sheria mpya inayosimamia sekta hiyo.
Uchumi tunasema unapokuja baadaye, wenzako wote wana sheria za mwaka jana, mwaka juzi, miaka mingapi, wewe unakuja 2021. Sheria yako inatakiwa iwe the best kuliko wale wengine duniani ili uweze kucompete. Lakini tukiwa na sheria mpya ambayo ukiangalia maudhui yake na uwezo wake ni kama vile imetengenezwa mwaka 2004, alafu unataka kucompete na wenzako ambao wametengeneza sheria karibuni tu hapa, wamefanya reforms nyingi, tutaendelea kuwa nyuma tu.
Hata hivyo, wachambuzi wanasema kuna mengi ya kuyatazama kwa haraka na kina, ikiwemo mabadiliko ya sheria mbalimbali ambazo zinafanya uwekezaji kukwama.
Kuna mwingiliano mkubwa katika sheria hizi, na hasa ukiangalia ni kwamba ni sheria ambazo ni za miaka mingi. Ukiangalia kwa mfano nchi nyingi hivi sasa wanaangalia uwezo au mtaji wa mwekezaji, wanampa resident permit, lakini ukija kuangalia kwa hapa kwetu hatuna resident permit, mara nyingi tunatoa work permit. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mtu anarudi nyuma anapofikia hatua utakuja kuwekeza labda anataka kufanya uwekezaji wa zaidi ya tuseme dola milioni 1, anashindwa kuja kuwekeza hapa kwa sababu anashindwa kupata hiyo resident permit, anapata work permit. Work permit ambayo itamfanya kwamba baada ya siku 2 au 3 tena arudi, baada ya muda fulani arudi tena kwa ajili ya kuweza kwenda kuomba tena.
Hivi karibuni makamu wa rais wa Benki ya Dunia alitembelea Tanzania na kukutana na Rais Samia na akaeleza utayari wa benki hiyo kuunga mkono jitihada za kuongeza uwekezaji nchini.
Express our strong support for Tanzania and for Madam President and the government in what they're trying to do in the area of economic development.
Tumeeleza kuunga mkono kwetu jitihada za Tanzania na rais wa kike wanachojaribu kufanya kwenye eneo la maendeleo ya uchumi.
So we talked about job creation, what we need to do to create more jobs, to create more opportunities for young people,
Hivyo tunazungumza kuhusu ajira, nini kinachotakiwa kufanyika kuzalisha ajira na fursa zaidi kwa vijana, kupata uwekezaji zaidi na kujenga miundombinu zaidi na bora.
get more investments.
Miongoni mwa masuala yanayopigiwa chapuo na Benki ya Dunia ni pamoja na uundwaji wa sera mpya na ya kisasa ili kuendana na mahitaji ya dunia, kazi ambayo Tanzania inasema iko tayari kuifanya kwa kushirikiana na wataalam wa benki hiyo. Kwa mujibu wa mchambuzi Walter Nguma, Tanzania imeanza kupanda kwenye viwango vya uwekezaji ikiwa ni miongoni mwa mataifa 10 barani Afrika ambayo yana vivutio na fursa nyingi za uwekezaji. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.
Shukrani Idi Uwesu. Swala la uraia pacha au hadhi maalumu kwa Watanzania waishio nje limechukua sura mpya hivi karibuni baada ya serikali ya Tanzania Kuunda tume maalumu chini ya Wizara ya Mambo ya Nje ili kujadili utambulisho na ujumuishwaji rasmi wa wanadiaspora katika ujenzi wa taifa hilo bila vikwazo kisheria. Kandoni mwa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA 76 jijini New York, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Balozi Liberata Mulamula alikutana na ujumbe wa Tanzania wanaoishi Marekani na kuzungumzia mchakato unaoshughulikiwa na wizara yake juu ya suala hilo. Patrick Newman anatuarifu.
Mimi niko loyal na Tanzania kuliko Marekani.
Waziri Mulamula alieleza mwafaka uliofikiwa na tume maalum ya serikali ya Tanzania baada ya vuta ni kuvuta ya muda mrefu kuhusu suala la uraia pacha ambalo limekuwa kikwazo kwa wanadiaspora kutokana na baadhi ya maombi yao ya muda mrefu yakiwemo haki ya kumiliki mali, haki ya kurithi ardhi, haki ya kusafiri na pia kuwekeza nyumbani Tanzania bila kuwepo na vikwazo vya kisheria.
Lakini inavyoonekana what is emerging ni hilo special status, hadhi maalum, kama sio kwamba ni final, lakini kwa sasa angalau tukianza na hilo, wakati mchakato mwingine utakapoendelea basi itaweza kwenda kunani huko, lakini kwa sasa hivi that is the emerging consensus kutokana na mawazo ambayo yametolewa. Lakini kama mlivyosema, of course sisi kama wizara tutafika mahala tuseme sasa enough, ndio tumefikia hapo.
Yale maneno yanayosemwa kwamba Wazanzibari ndo hawataki Watanzania wawe na uraia pacha ni ya kweli?
Katika kipindi cha maswali na majibu kutoka kwa wanadiaspora, waziri alikanusha tuhuma za kuwepo na mgawanyiko wa mawazo kati ya wanadiaspora wenye asili ya Zanzibar na Tanzania bara kwenye tume maalum iliyoundwa kujadili mchakato huo.
Tunafarijika kwamba mawazo yenu na yale ambao wako on the ground hayatofautiani. Maana kama walivyokuwa wanasema kulikuwa na misinterpretation kwamba upande of course Zanzibar pengine ndio inayotuchelewesha, lakini ndio maana ikaonekana kwamba hata kwenye task force waweze kushiriki kikamilifu, tuweze kupata msimamo thabiti kutoka na nani, kutoka upande mwingine wa muungano. Na walipokuja walikuwa sectors mbalimbali, sio kwamba wametoka sijui, maana tunajua kuna idara ya diaspora ndio mara nyingi walikuwa wanashiriki, lakini this time wamesema hapana, uwakilishi utakuwa utazingatia, utakuwa ni mtambuka kutoka sehemu mbalimbali.
Mwenyekiti wa diaspora tawi la Marekani, Dr. Frank Minja, kwa upande wake aliweka bayana mchango wa diaspora katika uchumi wa Tanzania, akisisitiza kuwa wakipewa fursa ya kutambuliwa rasmi na serikali ya Tanzania, mchango wao utakuwa na manufaa makubwa katika pato la taifa.
Tumeona hiyo push ya kwamba mnajaribu kutafuta wawekezaji, na ningependa sana kusisitiza potential ya diaspora kuchangia katika hiyo uwekezaji. Kama unavyojua takwimu zinaonyesha kwamba diaspora wanatuma karibu dola milioni 500 mwaka, so nusu bilioni each year, and that's been happening for the last 10 years. Kwa hiyo nadhani lazima diaspora wapewe utambulisho rasmi, whether itakuwa ni special status ama namna nyingine, ili waweze kushiriki kikamilifu, wawe huru, wajisikie kweli wanakaribishwa na isiwe tu maneno. Kwa hiyo wengi tunaisikiliza hiyo Disemba 31.
Tume maalum iliyoundwa chini ya Wizara ya Mambo ya Nje na kujadili sheria ya uraia pacha na kutoa mapendekezo ili kuwezesha uundwaji wa sheria ya utambulisho na ujumuishwaji rasmi wa wanadiaspora inatarajia kuwasilisha ripoti yake ifikapo Desemba 31.
Naam, na hivi sasa nampisha mwanamichezo wetu Sunday Shomari kwa kutuarifu yale yaliyojiri katika ulimwengu wa michezo. Sunday, sina wakati wa kuongea sana, kazi kwako.
Asante sana Mary. Katika kona ya michezo hii leo tunaanza michuano ya riadha ambapo Joyciline Jepkosgei wa Kenya alishinda mbio za wanawake za London Marathon Jumapili, wakati Sisay Lemma wa Ethiopia alishinda katika mbio za wanaume katika shindano la kwanza tangu janga la corona. Brigid Kosgei akilenga kuwa mwanamke wa kwanza kushinda mataji matatu mfululizo ya London Marathon tangu Katrin Dewar wa Ujerumani mwaka 94 alishika nafasi ya 4. Jepkosgei alishinda kwa wakati mzuri binafsi wa saa 2 dakika 17 sekunde 43, wakati Degitu Azimeraw wa Ethiopia alimaliza wa pili akitumia saa 2 dakika 17 sekunde 58, na mwenzake Ashete Bekere alikuwa watatu akitumia saa 2 dakika 18 na sekunde 18.
Kwa upande huo wanaume basi, Sisay Lemma wa Ethiopia alishindwa kumaliza mbio za Olympic huko Japan mwezi Agosti, lakini alirudi kwa kishindo na kushinda katika mji mkuu wa Uingereza akitumia saa 2 dakika 4 sekunde 1. Naye Vincent Kipchumba wa Kenya alikuwa mshindi wa pili kwa mwaka wa pili akitumia saa 2 dakika 4 sekunde 28, wakati Mosinet Geremew wa Ethiopia alishinda nafasi ya tatu kwa saa 2 dakika 4 sekunde 41. Marathon ya London irudi katika hali ya kawaida kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2019 baada ya kufanyika bila ya wakimbiaji wa kawaida au watazamaji mwaka jana kwa sababu ya vizuizi vya COVID-19. Janga hilo lilizamisha hafla hiyo kuhamishwa kutoka Aprili hadi Oktoba mwaka 2020 na idadi ndogo ya wakimbiaji wa juu waliomaliza kuzunguka bustani ya St James. Lakini mwaka huu zaidi ya wanariadha 40,000 wa kawaida walijiunga na wanariadha wa juu kukimbia katika mbio zilizoleka za maili 26.2 kutoka Blackheath kusini mashariki mwa London hadi The Mall ambayo inaelekea kwenye jumba la Buckingham. Na kwingineko, mbio za 35 za Marathon des Sables, mashindano ya siku 6 kilomita 251 ultra marathon kuvuka jangwa la Sahara ilianza Jumapili hii kusini mwa Morocco, huku mamia ya washiriki wakiwa tayari kuingia kwenye moja ya mbio ngumu kabisa duniani. Marathon hiyo ya mchangani ni mbio ngumu ya hatua nyingi na mtihani wa kujitosheleza ambao huona wanariadha wenye uvumilivu wakipita katika mazingira yenye changamoto kubwa kwenye jangwa la Sahara. Wakimbiaji wanakimbia kote katika mchanga wa Morocco ya joto kali la kama digrii 50 hivi Celsius. Sheria za marathon ya mchangani zinahitaji washiriki kujitosheleza kwa kubeba kila kitu wanachohitaji kuishi, ikiwa ni pamoja na vifaa vyote, chakula, wakibeba kila kitu, maji na mahema tu ndiyo hutolewa. Na kwingineko katika ligi ya NFL hapa Marekani, mchezaji mkongwe Tom Brady ameongoza kwenye kutoa pasi wakati aliposaidia timu yake ya Tampa Bay Buccaneers kushinda timu yake ya zamani New England Patriots kwa jumla ya pointi 19-17. Mchezaji huyo nafasi ya quarterback mwenye umri wa miaka 44 alipata yadi 68 alizohitaji kupitisha hatua muhimu ya yadi 80,358 iliyowekwa na Drew Brees. Kwa jumla, Brady alikamilisha pasi 22 kati ya 43 kwa yadi 269 kwa ushindi, na kulikuwa na mvutano mkubwa wakati wa dakika za mwisho za mchezo huo, kwani New England ilichukua uongozi ikiwa zimebaki sekunde 55 tu, lakini shuti la Nick Folk liligonga mwamba. Brady aliisaidia timu yake ya zamani ya Patriots kupata ushindi wa Super Bowl mara 6 akichezea timu hiyo, na alirudi nyumbani kwake kwa mara ya kwanza akiwa na timu ya Tampa ambayo aliwasaidia kushinda Super Bowl mwezi wa Februari. Na mwanamichezo Naomi Osaka ametolewa kwenye orodha ya 10 bora ya wanawake kwa mara ya kwanza tangu kushinda taji la US Open mwaka wa 2018. Mchezaji huyu wa Japan ambaye sasa anashika nafasi nambari ya 12 alijiondoa kutoka michuano ya French Open ya mwaka huu na akaikosa pia ile michuano ya Wimbledon kutokana na afya yake ya akili. Osaka mwenye umri wa miaka 23 pia aliamua kupumzika katika tennis mwezi wa Septemba baada ya utetezi wake wa taji la US Open kumalizika aliposhindwa na bibie Leylah Fernandez katika raundi ya tatu. Osaka, nambari 1 wa zamani ulimwenguni na mshindi mara 4 wa Grand Slam, alisema atarudi kwenye tennis mara tu akipata hamu ya kucheza tena. Karibu tena Naomi Osaka. Na hapo basi nakamilisha kona ya michezo kwako Mary Mgawe.
Pole sana kwake Osaka, lakini nadhani watu wanaandika kwenye mitandao wanasema nini juu yake.
Wanamsubiri kwa sababu ameamua kupumzika, basi wanamgoja akiamua kurudi kama alivyosema, akijisikia hamu atarudi.
Anajipanga, anajipanga pengine.
Naam.
Basi nakushukuru sana Sande kuwa nasi siku ya leo. Shukrani sana mtazamaji kuwa nasi katika matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tuonane tena kesho panapo majaliwa katika kipindi chetu cha Duniani Leo. Tembelea mtandao wetu voaswahili.com, kule utakutana na taarifa nyingine zaidi. Usiku mwema.